45. Na muda huu hapa mimi bila kupoteza wakati, unajua majira ya wenzetu kule Afrika Mashariki na Kati, majira hayo sasa kwao ni saa 2, lakini kwetu ni saa 5, ndo kama kumekucha na watu ndio wanaingia. Nategemea kwamba mambo yatakuwa bam bam. Kwa hivi sasa tunaangalia lile jukumu kubwa ambao kwa kuweza kuwakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, na hao ni baadhi ya wanamuziki waliokuwa washawahi kuitumikia bendi hii ya Sikinde Mlimani Park. Kwa muda huu sasa ninamuita mratibu mkuu wa shughuli hii Mr. Msumari aje hapa kwa ajili ya jambo hili ili tuweze kuwakumbuka ndugu zetu kwa muda mfupi, alafu ratiba itaendelea kama kawaida.
Yeah, yes.
Tuko pamoja. Karibu sana Mr. Msumari.
Yes, microphone.
Yeah. Haya, orodha ya wanamuziki waliotangulia mbele ya haki. Cecilia, si ulipewa hii orodha?
Yes. Ndio.
Nani anaisoma?
Mr. Msumari au Hassan Msumari, wengi wanapenda kumuita hivi. Hili nalo ni sehemu ya litakufa jitu. Karibu.
Asante Mwasi Kitoko Frema. Habari za usiku mabibi na mabwana. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika tukio hili adhimu ambalo lina matukio karibu matatu au manne. Kama MC alivyonitambulisha, naitwa Hassan Msumari ambaye ndo mratibu mkuu wa bendi, mipango na matukio. Wapendwa, hii shughuli tumeifurahia kwa muda mrefu sana. Hizi nyimbo ambazo tunaamini toka 78 kwamba si wote walio hai, na inahuzunisha sana. Nilikuwa namuona pale Mama Karinga pale kutoka Basata, ambaye atakuwa na salamu za wizara. Watu walikuwa wanasononeka na huzunika. Nilimwona mzee wetu Ali Milambo, wajumbe wa bodi wa DDC pale wapo. Rashid mtoto wa mzee Mkawawa yuko pale, walikuwa wanahuzunika sana. Kwa sababu tukiwaambia walioko hai mtahuzunika sana. Hatuna jinsi. Kwa hiyo nichukue nafasi kidogo ya kuwatambulisha ili mwakumbuke ambao walikuwa wameshiriki enzi hizo. Tunaanza na marehemu ambaye alikuwa anaitwa King Enoch, Michael Enoch. Vile vile alikuwepo mzee wetu Abel Baltazar ambao ndio walikuwa wa kwanza kabisa kushika vyombo vya bendi hii toka 78 tarehe 1 mwezi wa 8 78. Muone jinsi gani ni kitambo sana. Abdallah Dogodogo, Adam Bakari, Ally Makunguru, Charles Ngosha, Chipembele Saidi, Fadhili Uluka, Gaspar Kanut, George Case, Gervas Helman, Hamisi Juma Maalim Kinyas, Haruna Luali, John Marianga, Joseph Mlenga, Juma Banduki, Hassan Town, Kasim Mponda de la Chance, Kasim Rashid Kizunga. Leo mnamwona Mapesa analishika solo katika nyimbo nyingi sana, playlist yetu ndefu. Kasim Rashid ndio alikuwa anatamba katika eneo hilo. Juma Hassan Town, Kitwana Amasi, Maalim Muhidini, Maalim Gurumo ambaye mnamfahamu ndo muasisi wa mitindo yetu yote. Msondo Ngoma unaokuta mtindo wa Msondo, Mlimani Park maarufu katika Sikinde Ngoma ya Ukae, mzee Gurumo naye marhumu. Machaku Salum, Mohamed Mwenyikondo, Mohamed Idi, Muharami Saidi, Muhidini Kisukari, Nasiri Francis Lubua ambaye alikuwa ndo mbuyu wa Sikinde, Shabani Dede, Shabani Mabuyu, Suleiman Mwanyiro, Thomas Mamwinyi ambaye ndo alikuwa fundi wa kwanza wa bendi yetu hii, Tino Masinge Arawa, Tony Karama. Mtaona ni jinsi gani tuna majonzi na tunasherehekea. MC, kwa tukio hili tulikuwa tunaomba kwa heshima na taadhima pale tulipo, ikiwa ni kusimama, kufumba macho, tukae dakika moja tuombee marehemu wetu. Asanteni sana, tuinameni tukae.
Wadau, naomba musimame kwa heshima na taadhima kwa ajili tuombee ndugu zetu kwa dakika moja. Asanteni.
Haya, hilo tukio muhimu sana.